Fil maasi, kufanya hatua kwenye maasi. Kwa mfano, akitaka kuingiza kwenye uzinifu, anaanza kuwepesishia kuangalia picha za wanawake kwanza kwenye simu yako mpaka wanapenda vile. Baadaye kuingiza kwenye uzinifu, anaanza kuwepesishia kuangalia picha za wanawake kwanza kwenye simu yako mpaka wanapenda vile. Baadaye unaenda sehemu zile, kwenda sehemu za show za nini, baadaye unaanza mafungamano za wanawake wasiana nao, baadaye zinaa. Lakini ulianza mwanzo tu na simu yako ndani, na hii iko na udhaifu. Kuna watu kama alivyotaja Ibn Kathir kisa wala tattabi khutuwati shaytani, akasema kile kisa yule mtu ambaye mpaka amezini, na hasa kutokujua dini atakuchezea. Wanasema kile kisa, kuna vijana wawili walikuwa na dada yao akataka kuondoka kwenda sehemu za mbali kishughuli, enzi hizo za zamani. Sasa wakaona dada yetu tutamwachia nani siku yenyewe, baba amekufa, mama amekufa. Kuna wasasa muona anajitahidi sana, yaani mtu wa dini anajitahidi, na kweli anajitahidi. Sasa sisi bana, cha muhimu yeye ndio msimamizi, kwa hiyo ila tutamwachia kila kitu yeye, hakikisha yeye anafanya nini, ana chochote lolote katokea ataripoti kwake. Basi angalia faida za shetani. Ikawa siku za mwanzo yeye kwa sababu anaona ni shubha, anaenda anaishia mlangoni tu, anaweka vile vitu nje, anaondoka, na mwanamke akifungua anakuta vitu nje. Baadaye shetani akamchezea. Sasa msalimie, ujuaje umeachiwa amana? Utaweza kuwa na matatizo, unaona kwa hivi itakuwaje? Hata kutoa salamu. Kwa baadaye akija pale anatoa salamu, hapo anaacha vile vitu. Baadaye sasa hata kuuliza hali, uulizi hata hali. Baadaye mwisho kazini, kuzini mimba. Mimba ni jambo kubwa kwa yeye, akaanza kupanga mpango wa kumuua, kwa sababu kwa heshima yake lile swala lilotokea ibidi aanze. Sitaki kueleza hivi, angalia sasa hizo hatua zilivyo. Mwanzo kufikiria hivyo, na alikuwa na msomo mkali sana, lakini hizo ndio wasail. Kwa hiyo njia ya pili anaotumia sheitani taratibu taratibu, kitu anakupeleka taratibu, hana haraka na wewe. Kwa chunga jambo hilo, kisha na jambo hili na kuelekea pabaya, achana nalo. Lakini pia njia ya tatu anayotumia Ibilisi kukujia watu biitiani bi suratu nasi mushfiq, anakujia Ibilisi kwa sura ya kunasihi na kwamba ana huruma na wewe, na hii inaweza kwa mawazo au kwa wanadamu ambao wana nia mbaya. Hebu angalia ukijua Ibilisi alivyokuwa na vitimbi. Nabii Adam alayhi salatu wassalam aliambiwa na Allah tabaraka wa taala, wala takraba hadhihi shajara fatakuna min alkhasirin. Adam na Hawa waliambiwa msile mti huu mtakuwa katika hasara nyinyi. Angalia Ibilisi anawaambia hivi, hal adullukum ala shajaratil khuldi. Angalia majina leo, huu ndio mti mkila mtaishi milele. Waqasamahuma, akawaapia mimi na wanasiri kweli. Yeye anaweza kuja kwa nini? Nasaha kabisa. Leo sasa mimi basi tutakuhusia. Au mbwa waganga wanaokataa wenzako maustadhi wasema tu, akiwapata naenda huko huko. Umeelewa? Hao wewe usisikilize. Mtu akwambia kwa huruma kabisa. Umeelewa? Sio kama wanakuja kushari, wanakuja kwa fujo. Bwana twende kwa waganga sura nini? Mwambie bwana wewe sikiliza. Au maustadhi sio kwenye mimbari. Ustadhi wenu mfahamu yetu kutoka hapo. Hao wana matatizo. Wewe hata kuonea huruma wewe utapotea wewe. Kuna mganga, haya matatizo tuangalie hospitali. Kuna mganga au maustadhi sema hivyo, wanasema tu bwana shauri yako. Sisi bwana yetu ni hilo ndio kilicho hapo wamekuja wenyewe. Kilichotuleta tunaondoka. Bwana asante, tutafikiria. Yaani hawaji kwa maneno ya fujo. Kwa ni wasail kama nasaha vile. Wewe angalia jinsi ambaye Adam na Hawa waqasamahuma, akawaapia asema mimi nakunasihini, eti wanasihi kula ule mti ambao wamekatazwa na Mola wao, eti nasaha. Kwa kuna wanadamu wako hivyo. Mtu anatoa maneno malaini utasema ya haki, kumbe anampoteza mtu. Hiyo ni njia ngapi tumesema? Ya tatu bwana. Ya pili, ya tatu. Ya kwanza tumesema nini? Majina. Ya pili tumesema nini? Tadaruj, mpangilio, utaratibu. Ya tatu tumesema nini? Nasaha. Kupatikana watu wa kunasihi jambo, umeelewa, usikie hivi bwana, mambo haya bwana, unajua utaingia kwenye matatizo, utafanya nini, yote kupoteza katika njia sawa sawa. Na anakuambia jambo baya ambalo sio sawa sawa. Njia ya nne, ifrat wa tafrit.
Kuzembea au kupetuka mipaka. Ibilisi anaangalia mtu aminyani, yani anaangalia huyu anakaa mvivu mvivu. Kwa kisha kwa mvivu mvivu, huyu unaendelea kwa njia hivi. Unashangaa tu hata kabla huwezi kuswali. Umeelewa? Yaani kuna mtu kuswali kabla baadaye hawezi, akisha kaondoka. Huyu sio sana. Kwa hiyo anahakikisha huyu mvivu kuna mambo mengi nimpunguzie. Kwa hiyo akiangalia mtu ambaye mutasahil, mvivu mvivu, anaanza kumenya na vitu vingine. Wewe jishangaa hadi kuna vitu vingine vidogo tu vya dini huwezi yani. Ifaratu unazembea. Akishakuangalia uko tayari wewe mwenyewe ulipokaa kama yani una ihtimamu. Na akiona indaka kuwa shujaa, akiona una nguvu wewe mtu wa dini hasa na una hazima, mara umesimama hivi, umesimama na ibada hii, au ibilisi akufuata mbele hata kuswali kabla wala baadia. Wale ambao wanajitahidi wataswali vile vile, hasa akuchezea. Akuchezea nini? Uzidi kwenye kiwango, ufanye ambao sio, yani yale uliofanya upitilize, ufanye ambao sio. Tuelewana? Lakini kuna watu wafanya ibada mpaka zithibiti kabisa, ufanye kitu ambacho sicho. Kwa hiyo na ndio maana watu katika mambo ya itikadi, kuna watu wana itikadi za batili, kuna watu wametaka kumtakasa Allah wakampa sifa sio za kwake, wengine wakampunguzia Allah sifa zake kwa sababu yeye ana vita na jambo hili. Cha muhimu kuwa katika njia sawa sawa. Kwa hiyo martaba hii tunazungumza ya nne ni ibilisi kuwachezea watu katika dini. Anaangalia mtu yule mvivu na mzito mzito, ampunguzia mambo. Yani washangaa kuna mambo ya kawaida mtu akuta hawezi hata kabla la baadia siku zote, na yule ambaye mushaddidi anajitahidi ana nini, anataka kumuongezea vitu ili mradi tu atoke katika njia sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, imekuja katika hadithi ambayo amepokea Abdullah bin Mas'ud. Mtume siku moja khatta mustaqima, Mtume alipiga mstari chini, yuko na masahaba akapiga mstari ulionyooka. Faqala hadha sabilillah, hadha sabilullah, hii ndio njia ya Allah. Akanyosha mkono, apiga mstari chini, kaambia ni njia ya Allah. Thumma khatta khututan an yaminihi wa shimalihi, kisha akapiga mstari midogo dogo kulia na kushoto. Kachora mstari mkubwa mrefu, kisha akapiga mistari midogo dogo kulia na kushoto. Ala kulli sabili minha shaytani, akawaambia kile hichi njia kidogo na shaytani, yad'u ilayhi, analingania. Thumma tala hadhihi alaya, kisha akasoma aya, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, hii ndio njia yangu iliyonyooka, ifuateni wala msifuate njia njia. Yani kuonesha kila jambo la dini yako ibilisi anataka kukuchezea katika jambo hili. Akuona mzembe anakukalisha, unashindwa kusali sala za usiku, unashindwa kufanya hichi. Akuona wewe uko katika njia sawa, unakuwa katika ibada, akuingizia mambo ambayo sio mambo ambayo kile kiwango kinachotakiwa uzidishe kile kiwango, bali saa nyingine anakuingiza katika jambo ambalo la kujiona kabisa. Yaani anaona wewe uko makini na ibada, wanajiona sasa, wanaita ujubu, waona watu wote wewe ndio mcha Mungu. Angalia, hakuna maradhi mabaya kama maradhi ya ujubu, kujiona. Yaani kuna mtu anafika mpaka anadharau watu. Sisi tunaamini mfano wa muumini kama mathalu shajara, muumini kama mti wa matunda, mfano mwembe, ukijaa maembe atakiwa uiname. Yaani muumini kadi anapokuwa mambo yake mazuri ajiona mdhaifu bado, au na watu wengine wote wana khairi, anaona. Lakini ukishamwona mtu yeye ajiona hamna kitu, yule hamna kitu. Umeelewa? Mimi ndio mcha Mungu, mimi nasoma usiku, asoma usiku yule. Wewe ukishajiona hivyo unajiona ni ishara ya udhaifu, ibilisi anakuchezea. Haifai kuona uchu kwenye nafsi yako. Kuna watu wengi hawajajua maradhi ya moyo, katika kuna fikra pia sio sawa sawa. Yaani ukaona wewe kwa nini hukumu watu yani? Wewe siku zote jioni mukassir. Angalia kina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, kina Umar, kila siku anajiona ni yeye bado. Achana habari ya mtu kujilinganisha na mtu. Wewe angalia kwa mimi bado najiona ishi bado. Lakini mtu anaanza kuangalia anachote. Hajafunga Alhamisi. Hivi ni pia ni wasaili shetani anamchezea mtu katika kile anachokifanya. Nani kwa kwamba umesalimika? Nani kwa kwamba uliofanya wewe ndio sawa sawa tayari? Nani kwa kwamba tafuta haki? Fanya, jione mpungufu kila siku. Usianze kujilinganisha na watu wa nini?
Kwa hiyo anamchezea yule ambaye, haya tunazungumza mfano wa kumchezea yule ambaye kashikamana na mafundisho. Yule mzembe anampunguzia, yule ambaye ameshikamana na mafundisho amchezee kwa njia zake kama hivyo ujubu, kuongeza mambo, kufanya nini, ili mradi wote watoe katika njia sawa sawa. Na hii vitimbi hivi cha kuchezea watu wazembe na wanaoshikamana ni katika vitimbi vikubwa vya Ibilisi katika masuala mpaka kielimu. Mfano kwenye kadari, kuna watu wamekataa kadari Allah, maana kuna watu wanasema hakuna kadari, mambo wajifanyia mwenyewe. Kuna watu wanasema kila kitu ni kadari, huna lako wewe katika maisha, yani wakaifrati kupunguza mpaka kuongeza. Kwa muhimu mlango huu akawa watu hawa katika njia sawa sawa. Kwa hiyo hiyo nukta ya ngapi nimezungumza? Ya nne ni kwamba anaangalia wewe uko janibu gani. Ukiwa janibu ya uzembe uzembe na uvivu katika dini na kupunguzia, unakuwa wewe ni utasema mambo mengi ufanye ya dini. Kuna mtu swala tano tu, hajishusha kingine chochote, asipungue msafu huyo, ana kablia huyo, ana baadia hivyo tu basi, na anamchezesha hapo hapo, upate wazo. Ukimaliza alfaradhi unakaa kuna moto huko ndani. Na mwingine ile mushaddid, yule ambaye sio mushaddid, yule anayejitahidi amchezea, akaongeza vitu, akajitukuza, akaona wengine dhaifu, akajiona yeye anajisikia, ili mradi kila mtu ajitahidi ashikie nafasi yake. Hiyo njia ya nne. Ya tano, njia ya tano ya Ibilisi, ataharishi baina almuslimin, ugomvi kati ya Waislamu. Yaani Ibilisi katika njia yake nyingine ni kuleta Waislamu wagombane gombane. Tunasema maana maksudi nini? Hakuna shaka anna fil ijtimaa, kwamba watu wa kitu kimoja kuna kuwa, kuna nguvu kwa Waislamu. Wa fil khilafu shar, na kutofautiana Waislamu ni shari na udhalili. Wa shaitani la yuridu an yaisha almuslimina fi ittifaqi wa taalluf, shaitani hapendi Waislamu wapatane, waifikiane, walijtimaa na kitu kimoja. Yahrus kulla hirs, shaitani afanya kila njia fi ilqai alasbab aladawa, kupatikana sababu za uadui. Watu safu moja wanachukiana na chuki kati yao, sababu zenyewe hazieleweki. Hii ni katika makaidi ya shaitani, na hii alitoa ahadi Ibilisi. Allah tabaraka wa taala asema, anatufundisha wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu waseme maneno mazuri. Inna shaytana yanzau bainahum inna shaytana kana lilinsani aduwwan mubina. Tumefundishwa tuwe na maneno mazuri tunazungumzishana na mke wako, zungumza maneno mazuri, na rafiki zako zungumza maneno mazuri, usiwe na maneno makavu mazito, kwa sababu inna shaytana yanza bainahum, shaytani anachezesha, anapenda mgombane. Neno ukifanya litafsiri hivi, mashangaa mtu kukunja uso. Wewe ulikuwa ile neno ulikuwa ukusudia vile ulivyolisema tu basi, kisha tena salamu mtu jibu salamu. Yaani mimi nipata potea, si mimi si nini, si kumbe ukusudia vile. Kwa hiyo Mtume tunapewa adabu ya maneno. Akisha neno hili nikwambie mwenzangu halitomkasirisha, kwa sababu shetani pale pale ananichochea ili mgombane. Kwa hiyo hapa akatufundisha adabu ya matamko, asema wa kulli ibadi, waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, waseme mazuri, yani waseme maneno ya adabu ya kawaida, yani ukizungumza mwenzako ajue neno hili ndio mwambie. Kwa sababu gani? Tatizo likuwepo, inna shaytana yanzau bainahum, shaytani anapenda ugomvi kati yao. Kwa hiyo atachezesha ile maneno mwenzako afikiri vibaya, hayo mazuri afikiri vibaya. Na pia tunajifunza kwamba usipende ugomvi na mtu, kwa sababu ni vita ya shaytani, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sasa anasema inna shaytana kad aisa, hadithi ambayo iko katika Sahih Muslim. Inna shaytana kad aisa, shaytani amekata tamaa, an ya'budu al-musalluna fi jazirati al-arab, kuabudiwa sehemu za Waarabu. Shetani akakata tamaa, yeye wakamwabudu wakamsalia shetani kwa ujumla wa Waislamu. Walakin fi tahrishi bainahum, kitu ambacho naamini kuleta ugomvi kati yao, tahrishi. Sasa shangaa watu, yani ukiangalia afu wapatane, yani bila sababu zile ukiziangalia, huyu hawasemani, sio hao watu wa dini tena. Sasa auliza sababu, Kituko. Sio na hiyo. Na kwa hiyo hii ni katika vitimbi ambavyo anavitumia sheitani, katika usulubu ambao anatumia sheitani kati ya kuleta tahrishi kati ya Waislamu. Jambo la ngapi? La tano. La tano ni ugomvi kati ya sisi na sisi, wenyewe kwa wenyewe, kupendana tukiwa kitu kimoja. Hata kitu cha khilafu kati yenu muamiliane na vizuri. Jambo la sita, imfikaki al-usra. Hii ndio kubwa zaidi, kuvunja familia. Yaani hii ndio sheitani anachezea sana watu kupeana talaka, kuvunja familia. Ashaitani la yuhibbu an yakuna almujtamaa salihan murabita. Shaitani hapendi mujtamaa kwa mwema umefungamana, baba na mama, watoto na baba yao na mama yao wako vile, hapendi. Kwa sababu mafahamu almaalumu na al-usra labna, familia ndio jengo ambao kutegemea kwa familia ndio kutegemea kwa familia, kwa watoto. Angalia leo single mother, mama ambaye ana watoto, watoto wanaharibika kwa sababu malezi ya mama peke yake. Watu wanaharibika malezi ya baba peke yake, mujtama unaharibika. Shetani katika kitu ambacho anakipenda ni talaka. Na ukishaharibu familia, shetani anapata wepesi wa kufanya mambo yake. Na ndio maana ili jambo limezungumziwa katika sihiri, uchawi unaofanyika ni kwa sababu kutengeneza, katika aina za uchawi kutenganisha familia, kama anavyosema Allah, wattaba ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wama yuallimani min ahadi hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur fayata'allamuna minhum ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi. Hii aya inaelezea tukio refu, wakayafata yale ambayo aliwasomesha sheitani kwenye utawala wa Suleimani. Suleimani hakukufuru, lakini mashaitani walikufuru, wakawa wanafundisha watu uchawi. Sheitani kufundisha wachawi, wakawafundisha yale ambayo atapelekea mke na mume waachane. Katika njia za uchawi ni kutenganisha mke na mume, wakaachana. Sheitani hilo analipenda. Na ukitaka ujue, Mtume sasa anasema hivi, inna iblisa yadau arshahu ala alma, Ibilisi anaweka kiti chake cha enzi juu ya maji. Ibilisi anaweka kiti chake juu ya maji. Thumma yab'athu saraya, kisha anatuma vikosi vikapoteze watu duniani. Sasa wakirudi wanampa ripoti, kila mtu aseme amefanya nini. Fa adnahum minhum manzila, yule ambaye atatoa ripoti ya waliowapoteza watu, yule wa karibu, a'dhamu fitna, yule ambaye ana fitna kubwa, ambao kwa mtazamo wake anaona ni fitna kubwa. Kwa kila mtu anatoa ripoti yake wale basi yajiu ahadum fayaqulu fa'altu kadha wa kadha, anasema mmoja katika mashaitani wafuasi wa Ibilisi, mimi nifanya hivi, nimempoteza, nimehakikisha kanywa pombe, nimehakikisha kazini. Fayaqulu ma sana'ta shay'a, kila anasema hujafanya kitu, hujafanya kitu, hujafanya kitu, mpaka wayajiu ahadum fayaqulu, mmoja anakuja mwingine anasema hivi, ma taraktu hatta farraqtu bainahu wa baina ahli, mimi nilimenyana nao mpaka wakaachana, wakapeana talaka. Fayadni minhu, anamsogeza njoo, imekujaliwa, anamkumbatia kabisa. Wayaqulu naam anta, wewe ndio mwenyewe. Kwa nini shetani anajua swala ya talaka ndio jambo zuri zaidi, na hasa watu wenye watoto? Kwa sababu tashtiti al-usra, familia inachanganyika, uadui mama na mama na watoto wanakosa mapenzi na baba, yani wapata maneno ya huku huku, waambia baba ni mbaya, huku waambia mama ni mbaya. Suu tarbia, malezi yanakuwa malezi mabaya. Hakuna malezi ya mama peke yake, wala hakuna malezi ya baba peke yake, na malezi ya mama wa kambo ni mtihani, isipokuwa wachache mno. Inakuwa familia inakosa uelekeo. Wantisharu alfawahish, na uzinifu. Leo uzinifu wengi kwa sababu wanawake wako wameshaachika, yuko peke yake na watoto tu, ni sababu kubwa uzinifu. Kwa hiyo usizungumze watu wakiachana wanapatikana. Hatusemi hivi haifai kuacha mke, talaka ipo, lakini uangalie sababu za kuacha mke. Sio muona mwanamke mwingine mzuri sana, hapana, mimi naona nivutie. Kwa mtu na watoto naye, mimi naona bwana anajibana bwana, kuna hebu angalia, wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Uone ukachukia kitu Allah akajalia kheri nyingi, ukazaa na watoto wakawa majinius, watoto wana akili, watoto wakakuza.
Wewe kwa hujaridhika, lakini kuna vitu vingi vikapatikana. Na wewe unamuona mrembo akakuletea watoto vichaa kabisa. Fil maasi, kufanya hatua kwenye maasi. Kwa mfano akitaka kuingiza kwenye uzinifu, anaanza kuwepesishia kuangalia